Ukiachilia mbali hapo, tuangalie taarifa kuhusiana na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla. Amesema lengo la timu zake msimu huu ni kuhakikisha inatwaa ubingwa wa ligi kuu kwa wanawake pamoja na wanaume.
Lengo letu la kwanza ni kuchukua VPL, ligi kuu ya Vodacom pamoja na FA. Kwa hiyo mwalimu yeyote aliyekuja hapa Yanga au timu ya Yanga Princess au timu ya wakubwa, wote waliwaambia vile na wachezaji. Kwa hiyo wanajua na tunawakumbusha kuhusiana na swala hilo kila baada ya mechi. Sasa hivi kwa mwaka huu wa ligi toka umeanza, tofauti na msimu uliopita, kila mwisho wa mchezo tunakaa kikao na benchi la ufundi kujadili changamoto za mechi iliyopita na nini uongozi ufanye ili afanikiwe zaidi. Kwa hiyo malengo hayo tumeshajiwekea na kila saa tunawakumbusha, na nakumbuka mimi nishaongea nao mara mbili kwamba hawa wachezaji mwaka huu wanaweza kutengeneza historia ya klabu, kwa sababu klabu miaka 3 imepoteza, haijachukua kombe chochote, na nikwambia mkijitahidi mkianza kushinda tukachukua vikombe vile viwili mtabakia kwenye historia ya klabu, kwa sababu baada ya ombi la muda mrefu sasa mnarudi. Kwa hiyo dhamira ile bado ipo, na kwa bahati nzuri tumeshiriki Mapinduzi na kwa spirit ile ile ya kujitolea na kufocus kwenye ushindi tumerudi na kikombe. Kwa hiyo tayari kwamba najua kwamba tunaweza, na ameongezea confidence kwamba kumbe kule kuongoza ligi mpaka mzunguko wa kwanza na wa pili mechi moja, na kuja kwenye mashindano haya Zanzibar tumechukua kikombe, yale mapendekezo yetu mawili au yale malengo yetu mawili yatawezekana. Kwa hiyo nina imani, nilikuwa naongea hapa na kocha wa Yanga Princess na wachezaji, nimeongea na wachezaji wa timu ya wakubwa na walimu, wanasema moto wao uko pale pale. Kwa hiyo sisi tuna imani na tutajaribu kuwatengenezea mazingira ambayo waendelee na morali ile ile. Kwa hiyo mapendekezo yetu tuchukue ubingwa kwa timu ya wanawake na timu ya wanaume, lakini pia tuchukue kombe la FA.